Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, this is another new news. By the way, leo ni siku nyingine kabisa, majira ya Jumapili hivi, na ni majira yameshaendaenda jioni jioni hivi inaingia kwenye masaa ya Tanzania, Afrika Mashariki pia na nchi zingine zote ambazo zinatumia mfumo mmoja wa majira kwa kwetu huku Afrika ya Mashariki. Leo ni birthday party ya Young Killer Msodoki, mmoja kati ya vijana ambao ni the best rapper nchini Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. By the way, tunaweza tukamweka kwenye kundi la waimbaji wazuri Afrika Mashariki ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kwenye industry ya mziki. Tunazungumzia hasa hasa wale ambao ni waimbaji wa mziki aina ya hip hop. Young Killer alizaliwa muda na siku kama ya leo na ameweza kusherehekea yeye pamoja na marafiki zake wa karibu, na hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata ya time ya kutembelea ndani ya HBTV, you just do one thing, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza mara punde utakapokuwa umesubscribe. Tuungane pamoja twende kuangalia hii habari kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ikiwa ni mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 4 2019, ni siku kumbukizi ya kuzaliwa kwa moja kati ya wasanii wadogo wanaofanya mziki wa aina ya hip hop nchini Tanzania. Kwa jina kamili anafahamika kama Young Killer Msodoki, majina ambayo amekuwa akiyatumia mara nyingi kwenye sehemu nyingi nyingi ambazo amekuwa akizitumia. Sasa ameweza kutumia hii siku kama sehemu ya kumbukizi kwake na akaamua kutumia pia page mama zaidi ile ya Instagram kwa ajili ya kuandika ujumbe kadhaa. Mimi naomba nikusogezee kile ambacho Young Killer amekiandika kwenye page yake mama zaidi ile ya Instagram. Ameandika hivi: Kwa kwanza kabisa nina posti mbili, na posti ya kwanza ambayo Young Killer alitumia ilikuwa ni posti ya masaa kadhaa ambayo imeshapita, imefika karibia masaa 22. Ilikuwa ni posti ya jana ambayo ilikuwa ni kama kuwakilisha kile ambacho kinajitokeza siku ya leo. Aliandika hivi: Hashtag kuhusu kufanikiwa kwako Mungu ndiye anayejua, hata kama wanadamu wataleta vikwazo vyao, basi hawawezi kupangua mipango uliyopangiwa na Mungu. Kaza and happy birthday, hashtag Young Killer. Nairudia tena kwa mara nyingine. Kuhusu kufanikiwa kwako Mungu ndiye anayejua, na hata kama wanadamu wataleta vikwazo vyao, hawawezi kupangua mipango iliyopangiwa na Mungu. So kaza na hashtag Young Killer. E bwana, posti ambayo ameidondosha ikiwa ni sekunde chache sana ambazo zimepita right now kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram. Ameweka posti ambayo ni kama ya utani hivi, akaandika we unayeniimbia mi happy birthday, akaweka alama ya kucheka na akasema badala ya happy birthday Mungu anakuona, ha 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 ha. Hashtag yesterday nilibahatika kukata keki pia na watu wangu hawa wa nguvu. Thank you. Thank you, mlienjoy ndugu zangu, and akawa amemalizia hivyo. By the way, ni birthday bado ni mwendelezo fulani hivi wa birthday ya Young Killer na maisha yako yanaendelea. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata ya time ya kutembelea ndani ya HBTV, you got one thing to do, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe. HB Has-Billion, that's my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.